Sini hii watu ya magazeti na hii watu ya media trying to spread my trending video.
Good people, mimi mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli.
Mheshimiwa Rais, tumeona hii watu tulishinda wameanza kuendea watu huko, watu wanasema wao ni whistleblower.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kifo chake Mr. KK Mwenyewe kimewashtua Wakenya, na hii ni kwa sababu hawakuwa wanatarajia kwamba huyu kaka anaweza kuondoka mapema hivyo, kwa sababu hata hapakuwa na historia ya kwake eti amekuwa ki battle with a certain disease, na hii ni baada ya yeye kuweza kuiaga dunia within a short time ambapo alikuwa na short illness na akaweza kuiaga dunia pale Kiambu level 5. Na Wakenya wameenda mbele na kuweza kumwona huyu kaka ikiwemo Obinna, Okiya Omtatah na hivi sasa former deputy president Rigathi Gachagua ameenda mbele na kuweza kumourn kifo chake KK Mwenyewe. Na KK Mwenyewe aliweza kujulikana vyema kabisa wakati ambapo alianza kupiga skits ambazo zilikuwa za kufana zaidi, na kwenye skits alikuwa akimuimpersonate huyu former deputy president Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua kwenye ukurasa zake za social media aliweza kwenda mbele na kuweza kushare message ambapo alisema kwamba "Have this morning woken up to the sad demise of Mr. Zakaria Kariuki alias Mr. KK Mwenyewe, a content creator par excellence and inspiration to many. Mr. KK, a young, consistent and resilient young man, used comedy to communicate simple and creative messages to all Kenyans and spoke to our hearts. I send my deepest sympathies to his family and his friends at this difficult moment. I condole the creative industry on the loss of a champion whose creative eye lives with us for days to come. May soul rest in eternal peace and God grant his family peace." Na kwenye comment section wa Kenya waliweza kutoa ghadhabu pale, na hii ni kwa sababu kwamba eti Rigathi Gachagua hakuwahi kumacknowledge ama kuweza kumsaidia huyu kaka wakati ambapo alikuwa hai na wakati ambapo alikuwa akimuimpersonate. Wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kusema pale. Harap ule alisema, "Mwesh, why post him now yet you never give him time when he needed you the most?" Na Juliet akasema ati "I have woken up too, why have you woken up? Go back to sleep bwana." Njoki wa Kenya, we Kenyans are woke this time round, they are laying it as it is. Lone Master Manuel akasema, "There was a time I wished you considered him over the girl you hired at your office for purportedly being the creator of the name Riggy G. He deserved your attention more than the girl at that time." Na Ikwerukwero akasema, "Cousin on this ungelenga tu, you should have helped him in sickness and even before in his comedy hustle." Stevo Kamwana Jr. alisema, "In Ukambani we say maiti yivata kwimundu ethayo. Do you know people can fuel to come and say goodbye to you, but the time you asked for the help they never came through. I thought you should know." Frederick Aluga akasema, "Mister, we are sleeping now, don't disturb our sleep." Na kuna anaitwa Jared Nyaega akasema, "I donate 2 million for funeral arrangements, what we expect Mr. Riggy G." Zaya Roman Bogwa naye akasema, "The band Perry once sang funny when you are dead how people start reasoning." Na last week kuna huyu anaitwa Larry Odu, "You can't even recognize the fact that he was mimicking you or because he did his content with irregular suits."
Ukiangalia vyema kabisa kwenye comment section, Wakenya ni wenye ghadhabu sana kwa sababu Rigathi Gachagua hakuwahi mtambua KK Mwenyewe wakati ambapo alikuwa hai na hakuwahi msupport kana kama kumpa any support in form of monetary ama kumpa kazi pale, lakini hivi sasa anaenda mena kuweza kumwona kifo chake. Na Mr KK aliweza kuiaga dunia pale Kiambu level 5 ambapo alikuwa akipokea matibabu baada ya kusuccumb short illness, na habari za kufa kwake zilikuwa shared pale kwenye social media ambapo fellow colleague comedian Kafengo alienda mena kuweza kusema kwamba wameweza kumpoteza huyu kaka, ila hawakuweza kusema chanzo cha kifo cha kwake. Guys, what's your comments about history ya Wakenya kuwasha moto pale kwenye comment section ya post yake Rigathi Gachagua?